Habari ndugu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chenu pendwa cha Vijimambo. Mpo na mimi mtangazaji wenu Elena Steven. Karibuni. Kipindi chetu cha leo tunaongelea kuna baadhi ya watu wana hivi vijimambo. Utakuta mtu anamtambia mke mwenzie, eti yani akikutana naye utakuta anamtambia, au utakuta mdaingia kutana naye kwenye mashughuli anamtambia, yani anamvimbia au anampandisha anamshusha. Sasa unachompandisha unamshusha unampandishia kitu gani? Wewe kama mwenyewe utakuta kwenye shughuli anaanza kumwambia mwenzake, sasa hivi bwana ni naye, sasa hivi ndio yupo kwangu. Sawa, ndio kama unaye basi endelea kuwa naye. Sasa unamtambia tambia nini? Na ukiangalia yule mke mwenzake hata muda naye hana. Yaani hawasumbui kwa chochote, yupo busy na maisha yake. Ila yeye sasa kila kimwona yule mke mwenzie, hata sijui alikuwa anashtuka, sijui alikuwa anamuogopa, mimi hata sielewi. Kwa jamani, baadhi ya watu acheni vijimambo, acheni. Utakuta kuna baadhi ya watu wengine wenzenu hawapendi ukorofi ukorofi, hawapendi mabifu. Wewe ndio unasema oh, sasa hivi sijui bwana ni naye na ninatamba naye. Tamba naye ndio. Mwenzako tukashakuachia, ili mradi ukae naye utambe naye vizuri. Basi muache mwenzako afanye vipengele vyake vingine na mwenzako utakuta anafanya mambo yake mengine. Ila wewe nakwambia ukikutana naye tu basi kosa. Utakuta mara umpandishe umshushe, mwingine utakipishana naye kama kichochoroni anataka mpige kikumbo, Sasa basi umpige hapo kikumbo, huyo mtu labda atakabifu na wewe. Maana kuna baadhi ya watu wengine kweli mwenyewe atakabifu kama unavyotaka. Ila kuna mwingine yeye hapendi mabifu mabifu na mambo ya ukorofi ukorofi, yeye hapendi. Anataka tu mkikutana msalimiane, kila mtu afanyaje anashika hamsini zake. Na ndio maisha yalivyo. Ila hamna. Wewe kila kutana na ule mtu, ayo unakuta mlengea hata akiwa na marafiki zake, akikutana naye anakwambia mke mwenzangu angalia alivyochoka, angalia alivyoisha. Yaani nakwambia kaisha hatari. Sasa yule hata kama ameisha na mambo yake mwenyewe na maisha yake, wewe hujui mwenyewe anakonda kwa kitu chake kipi. Na ukiona hivyo anakonda, sio kama maisha magumu, mwingine anakonda ndoto zake ndo zinamkondesha. Sio kama maisha magumu wala nini. Sasa wewe unasema bwana unaye unatamba naye, sasa mbona unenepi? Kwa jamani, baadhi ya watu acheni hivi vitu, sio vitu vizuri. Hapendi, acheni ukorofi ukorofi. Ukiangalia basi huyo msichana wenyewe na huyo mwanaume mpaka kuachana, msichana mwenyewe ndo kafanya mpaka huyo mwanaume achane naye afanye mambo yake. Ila yeye anamfanya hivyo huyo mwanamke, utasema labda huyo bwana yake ndo kamwacha yule mwanamke. Akati yule mwanamke ndo kamwacha bwana yake. Afu hapo tena akikutana naye tena anamvimbia. Akikutana naye anaanza kumwambia, muangalie na unazidi kukonda. Sasa yule hata kama akiwa anazidi kukonda maisha yake muache. Wewe unatakaje? Au wewe unataka ndo mwanze kuchambana? Maana kuna baadhi ya watu wengine wanaanza ukorofi ni madi wote mfanyaje? Mwanze kugombana. Na wengine hapendi ukorofi, ndio mwisho wa siku unapopoa kila kutana na mwenzako, unapopoa tu mara umemsukuma mara mfanya hivi anakuachia kimya. Alafu mwisho wa siku unaanza kujitamba kwa watu. Yule hana hata nguvu, kumbe sio ana nguvu, mwenzako anakuachia hapendi nini? Hapendi ukorofi. Kwa sababu pale akianza kugombana gombana na wewe, wengine mastaa. Mwisho wa siku anaanza kugombana gombana na wewe, anakufanyaje? Wewe tena unaanza kukaa, mtu anaanza kukushangaa, ndio mtu wenyewe ndo nani? Kumbe uko hujulikani, unatafuta watu sasa fanyaje waanze kukujua vizuri. Kwa mtu mwingine hapendi nini? Iwe ukorofi ukorofi wala nini. Ndio maana fanya anakuwa kushangaa. Chengine kuna mtu kama mshamba. Sababu kama wewe sio mshamba wa mapenzi, huwezi ukamtambia tambia mwenzako. Kwa bwana yenyewe, kwa bwana gani? Unasema ndio bwana unano unatamba naye, ndio tunajua kwa bwana unatamba naye. Ila kukuhudumia ndo ana. Basi kama unaona unatamba naye basi sawa, endelea kutamba naye, sio ndo mtambe tambia yule mwenzako. Inakuwa ipendezi. Yeye utakuta mtu anamtambia yule mwenzake yule, unakuta amealikwa kwenye shughuli kama pale mtaani, wanakamtaa mmoja, wamealikwa kwenye shughuli wameenda. Basi ingia vizuri, utakuta anaingia nyimbo za mafumbo. Alafu sasa nyimbo ya mafumbo yenyewe anavyocheza kidole basi nakwambia ndo anakinyosha kule kwa alipokuwa ule mke mwenzie, yani mpaka hata sasa anakuwa anajua. Au utakuta mtu kama huyu anafuata mpaka MC. MC hapa nina mke mwenzangu hapa. Nataka unipaishe, nataka umchambe mke mwenzangu, nikitoka hapa nakupa hela ya soda. Sasa hiyo unampa MC, si hata ungeenda kumpa mama yako ungepata swabu. Yaani ili mradi tu MC pale itakuchambia yule mtu. Au ungeenda kumpa hata bibi yako, ungemtumia hata bibi yako kijijini huko. Bibi yako analalamika na na njaa, wewe huku hela unachezea unazifanyia vibaya. Kwa sababu hela unaenda kumpa MC, pale MC utaka kuchambia vizuri umpe 5,000 10,000. Uwe MC wetu wa Uswahilini. Atakuchambia mpaka asubuhi, mpaka utasema yeye basi.
Basi hiyo hela si hata mtumie mamako wale huko na familia yako. Wazazi wako wanalia njaa kila siku, wasaidii, unataka sifa mitaani. Nilimpa MC nikamwambia nichambie vizuri tu, kanichambia mpaka kaondoka. Sasa utakuta wake wengine ndio wamevurugwa, wewe mpe MC hela kwenye shule anakupa mwanzo mwisho, kuondoka aondoke, mwisho wa siku nakupa wewe ndio huna akili. Kila mtu akutoa yeye akili. Kwa sababu wewe unajiamini. Yule mume unaye. Sio tuhangaika hangaika kwa watu hela ili mradi wakuchambie, kwa watu hela, si ili mradi si ufanywe nini, inahusiana nini? Utakuta mwingine anakuambia ndio ule MC ndo anakishampa hela ndo anaanza kumchambia. Huyo ndo Mrs. Fulani. Mmeona kavaa kiatu na pochi. Zingatia sumbo na mshono, yani zile sifa sifa zile. Yaani ili mradi afanyaje? Amuumize yule alikuwa mke mwenzie. Sasa yule mwenzako hata kama ukimwambia vile haumshtui. Kwa sababu yule bwana yeye ukiangalia ndo alomwacha, haumshtui kwa chochote zidi na kutoa akili. Sengine bwana yeye kakaa naye kaona hata mwanaume mwenyewe ana maana, maisha yenyewe hana, ndio maana kafanyaje? Kaamua achane naye endelee na maisha yake. Sasa wewe usiokuwa na akili, usiojielewa na maisha yako, wewe unaona wewe ndio mjanja. Huna ujanja wowote. Kwa hiyo jamani, baadhi ya wasichana acheni hivi vitu. Sio tabia nzuri tabia kama hizi mnazozifanya, acheni. Yaani kuna baadhi ya watu wengine yani wanapenda ukorofi, yani wao ndio maisha yao shazoea hivyo. Yaani mambo yao ukorofi ukorofi ukorofi. Mwache jamani baadhi ya watu. Ukimwona mtu hataki ukorofi na wewe, basi muache. Umemchokoza, kila kukutana naye anakupotezea, kila kukutana naye anakupotezea, achana naye. Sio unamng'ang'ania ng'ang'ania mpaka mwisho wa siku mgombane. Acheni jamani baadhi ya watu. Mbadilike, sio tabia nzuri tabia zenu mnazozifanya. Tena muache, hazipendezi kabisa. Tunafunga kipindi chetu. Mlikuwa na mimi mtangazaji wenu Elena Steven, mpaka panapo majaliwa kesho. Bye.